Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, ni siku nyingine tena leo tumekutana. Langu jina naitwa Emmanuel Josephat Sanga ambaye nakuletea bonge ya inchi kutoka kwa mwanadada Reticia Musa Maivune ambaye yeye sasa ameshajiajili na afunguka siri nzito kuhusiana na ofisi yake ambayo kwa sasa anaiendesha inayopatikana hapa hapa manispaa ya Sumbawanga mjini, katika mitaa fulani ya Kisiwani, soko la Jonikela. Amefunguka mengi sana kuhusiana na ofisi yake, alianzaje anzaje, lakini pia siri kubwa ya yeye kupata mtaji. Bwana, ambatana nami, naitwa Imasanga, twende tukajue siri nzito kutoka kwa mwanadada Reticia, anatuambia nini kuhusiana na ofisi yake. Mimi naitwa Imasanga, twenzao.
Changamoto niliyoipata, kwanza changamoto kubwa ambayo nilikuwa naipata kabla sijafungua ilikuwa ni changamoto ya kifedha. Nilikuwa najiwekeza kidogo kidogo, nilikuwa nacheza chama, haya mambo ya kujiwekeza haya ya wanawake. Nimecheza takriban kama mwaka mzima hivi, saa hizi ndo nimepata mtaji, ndo nimefungua. Lakini pia vile vile changamoto ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa nimefungua, ilikuwa ni rasta, hamna msusi. Kwa hiyo watu wakanishauri kwamba kwa vile umefungua kuna rasta, kuna mafuta mafuta haya hapa, vitu mbalimbali vya wanawake, wakanishauri nitafute na msusi ili mambo yawe sawa. Mtu ananunua rasta hapa hapa, anasuka hapa hapa. Pamoja na kucheza chama, lakini sikuwahi kukopa, sijakopa wala sidaiwi. Niliwachangia wenzangu nao wakanichangia, ndo nikaendelea kufanya biashara yangu. Hapana, kwa kweli mimi siwezi kuwa kama wanawake hao wanaofanya viburi, kwa sababu mimi natafuta hela. Na pia vile vile mteja ni mfalme. Mteja akija hapa lazima nimhudumie, nimhudumie kwa ukarimu mzuri sana, ili alizike na huduma yangu ninayoifanya. Kweli kwa upande wa familia yangu ilikuwa ni changamoto kidogo, na walikuwa wananiambia nisifungue hii biashara, lakini waliniambia nisifungue hii biashara kwa sababu wanajua biashara hii inawaharibu sana wanawake, wengi wanavunja ndoa, wengi wanakuwa wambea, wengi wanakuwa wahuni. Lakini kwangu mimi haipo hivyo, ipo tofauti kabisa, kwa sababu naamini kwamba uhuni, umbea, sijui ni tabia ya mtu. Yaani ni tabia ya mtu ambayo ipo ndani. Yaani kuweka saluni ni ile inajidhihirisha, yani inatoka nje. Yaani ni kwamba ilikuwa ni tabia yake. Sasa baada ya kufanya hivi ndo kaamua ifanyaje? Aitoe nje ile tabia yake. Lakini kusema kwamba wote wapo hivyo, kwangu mimi hapana.
Reticia ana ndoto gani?
Mimi ndoto yangu ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, Mungu akinisaidia.
Sasa Reticia mpango wake ndani ya miaka 3 ijayo, shida ni anahitaji nini?
Nahitaji nije niwe na duka kubwa sana la kuwasaidia watu, pia ku last hizi hapa sasa nauza rejareja, natamani baadaye nije niuze kwa ujumla jumla.
Muimbaji wa nyimbo za Injili.
Pia niwatafute watu wanisaidie kazi, kwa sababu naamini kwa miaka 3 mbeleni nitakuwa nimekuwa duka kubwa sana.
Okay. Wito wako kwa wanawake wengine, sasa wale ambao wanasema hakuna kazi, wewe unawaambiaje?
Kazi zipo, kwa kweli kazi zipo, not tu kufanya na ni kufanya biashara ya rasta, lakini kazi zipo. Na kwa wanawake wenzangu mimi nawashauri usikae nyumbani, usitegemee kila kitu mwanaume akuletee. Hao wanaume wanabadilika na wanaume wenyewe wanatafuta wanawake wanaopambana. Kwa hiyo usikae usubirie kila kitu uletewe na mwanaume. Wanaume wanabadilika, alikuwa anakuletea, mwisho wa siku atabadilika, atatafuta mwanamke ambaye hamuombi hela. Na akishapata mwanaume ambaye anapambana hamuombi hela, na ndivyo ujue kwamba wewe umeshasahaulika huku nyumbani. Ndio yale anaanza matatizo, mara leo kakufuma na meseji, mara leo kamfuma sijui na nini, mambo yanakuwa mengi sana na yanayoharibu sana ndoa za watu.